Hapa kama unamjua mke wako. Twende katika 2 Timothy chapter 2 verse 19 to 21. Ni kuhusu misingi ya kujua. 2 Timothy chapter 2 verse 19 21.
Maandiko
Knowing your husband.
yanasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu samahani. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Amen. Bwana anawajua wale walio wake. Sijui kama wewe unamjua bwana yako. Ni mtu wa namna gani? Ni mtu anapenda hii, ni mtu hapendi hii, ni mtu hapendi vyote. Maanake hatujasikia shule ya kuweza kufundisha watu katika mambo ya ndoa. Eti mtakapoingia kwa ndoa lazima ufanye hivi. Wapendwa, ni vitu una experience ukiwa ndani ya ndoa. Hakuna shule ya ndoa. Maana mwenye atakufundisha atakufundisha mambo ya nyumba yake ama mambo ya psychology zao. Lakini chenye kilichoko hapa, Mungu anasema Bwana anawajua wale walio wake. Bwana anawajua. Sijui kama we sasa unamjua mume wako na ni mtu wa namna gani. Ile miaka mmekaa naye yaweza kuwa pengine kuna kumfahamu mtu na kumjua. Maana hata mkikaa kwa nyumba mkiwa uchi nyinyi hamuoni haya. Maana ni mtu ambaye mmezoeana. Huwezi kaa uchi mbele ya ndugu yako, mbele ya nani, lakini hao mmezoeana. Mkawa mfanye mwili mmoja, lakini roho. Wapenda kuwekwa roho moja ni ngumu. Mnaweza kuwa mwili mmoja lakini roho moja ni ngumu. Mungu anasema hapo Bwana anawajua, na mtu akijitakasa Mungu atamfanya kuwa chombo kiteule. Mtu akijitakasa, sema Mungu atamfanya kuwa chombo kiteule. Wapende cha kufaa na uanze kusaidia wengine wakati umeamua kujitakasa. Lakini wapenda kujitakasa hapo kuna vitu utapitishwa. Kama sasa hivi umechaguliwa, sio General, sio Ogola huyu mwenye amechaguliwa asimamie sio vikosi vyote vya jeshi vya nini. Huyu jamaa amejaribiwa, kama ni masomo ako nayo, kama vitu vingi vyote amepitia mitihani mbalimbali. Kitambo kufanya sasa, wewe unasimamia watu wengine. Wapenda mshahara, umejaribiwa ukaonekana unafaa. Unaanza kujenga nyumba. Kuna ndugu tulikuwa mahali fulani pale kwao. Ndugu amejenga nyumba, akaficha nyumba nzuri sana kabisa. Hapo sehemu za Ukambani alikuwa ameenda hapo. Sasa sijui alianza kupatia ndugu yake pesa, sijui afanye fulani. Ndugu anachukua pesa, anaenda anatumia, inaisha. Kumbe ni wivu umenuka, yeye ndio last born kwao. Na jamaa anafanya kazi zake hapa, sijui za mtandao, sijui na nini, na anapata pesa nyingi. Ameinua nyumba ya kifahari kwao kabisa. Sasa wivu kaingia kwa ndugu zake. Huyu jamaa mbona anafanya hivi? Nyumba imesimama hivi, milango hakuna, madirisha hakuna, lakini jua alimaliza kote, imebaki milango na roofing ndani na nini na floor ndani. Kumbe wivu ikaingia ndugu zake. Huyu mdogo atakuja kujupita sisi. Roho hivi kaingia. Nilikuwa namwambia ndugu, kwa hiyo nyumba, Mungu akujalie pesa umalize nyumba yako na adui asionekane. Nikamtenganisha sasa na mambo ya ndugu zake. Posa Mungu anasema ukijitakasa Mungu atakufanya. Wapi huwezi fanya hivi eti mimi kama sasa Jerry sasa hii ni chairlady, anakutana na mambo mengi, matusi ya watu, nini. Hapana, kuna hiyo chairlady kwangu na watu wengi. Unaona? Tunakuwa watu wengi, mnania kidogo mtu amehama ameenda. Kwa sababu utatukanwa, utaambiwa hivi na hivi, mara wewe hujasoma, mara hujafanya nini, watakuwekea mambo mengi. Lakini mmoja Paulo akasema, akamwambia Timotheo, usikubali mtu adharau ujana wako. Usikubali mtu adharau kipawa chako, maana ni Mungu alikupatia. Katika hao wote Mungu aliona unafaa. Wewe tisha hekima na maarifa. Na yote ni mitihani Mungu anakujaribu kama utafaulu ili akuinue uweze kusaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme eti mimi ni mdogo, bwanangu ni mdogo, mahali ameolewa na hatuwezi fanya hii na hii na hii. Daudi alikuwa mdogo kwao. Ndio Mungu alimtoa pale akaja kusimamia hao wengine wote. Hivi na wewe anza kuangalia hekima yako, unaweza kuwa mdogo na ukasaidia wengi hata katika jamii mzima, kama vile nani Yusufu, Mungu akamfanya na akasaidia mambo haya. Sasa tuende kama unamjua Bwana wako. 1 Samuel chapter 25 verse 23 28. Sababu kuna wengine hapo wa mama walijua Bwana.
Alijua bwana zao.
Andike anasema, ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Basi sasa bwana wangu aishivyo Bwana na iishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipize kisasi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu, na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana. Tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote.
Amen. Tunaongea mama ambaye anamjua bwana wake. Wapenda kumbe jina umeitwa kumbe la upumbavu. Unaona? Mtumano. Unaitwa majina Mbaika. No? Watu wanaitwa majina mengine Mkobero. Anasema vitu kama hapa. Mama anamjua bwana wake na kusi mfalme, nisamee mimi kwa makosa ya mume wangu. Maana kama jina lake Nabali livyo, na yeye ndio hivyo, upumbavu umemjaa. Tunaongea hapa kuishi na mtu na kumwelewa, na unaishi naye kwa namna gani? Huyu mtu unachukizwa anakaaje? Ni mtu wa hasira? Ni mtu wa vita? Na unaishi naye kinamna gani? Huyu alielewa huyu mume wake. Mume wangu nimeshamjua, anaweza fanya tukamaliza yote na mfalme. Kasema hapana, wacha mimi nikanyenyekee. Mama akachukua zawadi, akamwambia mimi unisamehe, nimejua mume wangu jinsi alivyo. Yeye hataki kujali mtu, vitu zake ni zake. Lakini kuna kitu amesema verse 23.
3. Andike anasema, ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu.
23 ama 25. 25. Verse 25.
25 nasema, na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao.
Unaona? Tunaongea hapa kama unamjua mume wako. Mume wako anasimama kotini. Useme huyu mtu msimjali huyu mtu, ni upumbavu ako nao. Lakini mtu samee, usije katuua kwa ajili ya mambo kama haya. Sasa kama mume wako ni mpumbavu, unawezaje kuondoa upumbavu kwake? Ili mfano, nasema ninakuambia mtu wa kufanana na yeye. Tunaongea vitu hapa, mtu wa kufanana na wewe, na huyo mtu unaishije na yeye? Maana huyo mtu amjaekwa kuishi naye sio kesho na kesho kutwa. Umeambiwa muishi naye milele. Sijui ako na shida gani ako naye, hiyo shida utaivumilia milele, ama unatafuta mbinu na njia ya kuondoa hiyo hali ako naye. Huyu mama alishindwa mambo haya. Alisema nilijua bwana yangu. Ye wajali mambo ya mtu. Wao watu mimi sikuwaona, ningewaona ningewapatia chakula. Lakini huyu mume wangu ni mtu wa uchoyo, anajielewa na mambo yake mwenyewe. Na kama jina lake Nabali, na yeye ndivyo alivyo. Na upumbavu ndio umemjaa. Anamshtaki kwa mfalme. Akaambia kwa huyu mwanamke ni ako na hekima. Baadaye jamaa alipokufa, huyu mwanamke ndiye alichukuliwa akaolewa na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunaongea na vitu kama unamuelewa mtu mulio naye. Maana leo ako hivi, kesho ako hivi. Leo ni mgonjwa, kesho ako mzima. Leo ako na vitu, kesho hana. Akipata pesa anakuwa ni mtu mwingine. Kama hana, ananyenyekea wapendwa. Ndiweze kupima huyu mtu mnaishi namna gani. Wakati ako nazo akoje, na wakati hana. Wakati ako nazo humuoni. Ni aje? Ni aje mtu ako mtaani. Lakini wakati amekosa, saa moja kasoro utamkuta kwa nyumba.
Mama fulani chai iko wapi? Leo hakukuwa na maziwa, hakukuwa na maziwa na tutengeneza strungi ama kama shilingi 50 ndio hii, enda kalete maziwa. Wapendwa, anza kuelewa mtu ambaye mnaishi naye. Unaona? Wakati pesa ziko mtu ana behave namna gani? Wakati hakuna ana behave kinamna gani? Ndipo sasa kuelewa na utaishi naye kinamna gani wewe? Maana nimesema kama unamjua mume wake. Huyu mama Abigail alimjua mume wake na akaelewa jinsi ya kuishi na yeye. Wapendwa, kuna mwingine alisema, pasa, mimi nimeshindwa kuishi na huyu mwanaume. Imagine mtu analewa, anakojolea kitanda. Unashangaa. Mama anamuamsha wiwi. Yeah. Kwenda anarusha, mama anarusha na teke. Asubuhi anaamka anaenda kuanika mattress kwa gorofa juu. Kumbe mwanaume na ni dereva no, wa gari za kutoka Nairobi mpaka Kisii. Wapuna madhugumo ya mdurume. Wewe fikiria, yani makojo ya mwanaume mtu mzima, na amekunywa vitu zake huko ameshiba, tumbo imeshiba, na anaachilia makojo yote mpaka inaisha kwa kitanda. No. Na watoto sasa wanashinda sasa, tukianika hii mattress watu watachukuliaje? Dada akasema naona pasa anafika mwisho. Hii ulevi sasa imekuwa ya upumbavu. Na ndugu anatoka gari hapa mpaka Kisii na anarudisha. Ni driver wa magari. Lakini pale karushiwa roho ambayo inafanya kazi. Wapenda utaishije na mwanaume namna hiyo? Kuna mmoja alikuwa anaongea naye juzi karibu last month, alikuja hapa shosho. Nikamwambia mama, kuna wakati mlitengana na mume wako ukamfanyia hii, ni kitu gani kilikuwa kinatendeka kwako? Akasema, wo, unajua huyu mwanaume alikuwa anakojolea kitanda. Unaona? Sasa ndio nikamwachia, nikamtengenezea chakula, ye anafanya namna gani? Namwekea, namtengenezea chakula hapo kwa sitting room, anakula chakula, alafu mimi naenda kulala wapi? Naenda kulala jikoni. Miaka 3. Mama atengeneza bwanake chakula, nampelekea huko, analala huko, mama arudi jikoni. Mpaka vijana wakasema tutafutie baba yetu mke mwingine, na mama yake ako hapo. Pale ilileta shida. Shida katika familia sana. Mpaka walipoletana ndio nikaenda leta huyo mama. Mama kaja kaongea naye, nikaleta na mzee. Unaona? Baada ya 3 years wameshikaneni mkono kapata kusalimiana. Mashosho na mababu. Wakati wote kwa wainjilisti ndio akasalimia sasa, wakaanza kulia machozi. Hawakuamini mambo kama yale. Alafu kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea katika jamii na familia. Yaani kumbe wewe dada uko na kazi, uko na biashara, na ndugu ako na biashara yake, mnafanya kazi yote. Huyu ako na biashara, huyu na biashara, na mnafanya vizuri. Alafu cha kushangaza, wewe ndugu unakuja biashara yako umefunga saa 4, ni duka tu umekuja, mke wako anafunga saa 7. Kitambo kuja pale alipika chakula akaacha na kaenda zake. Sasa mama anakuja saa 7. Anasema jamaa sijui alipaka, wakaanza kutenganishwa mambo ya mwilini hivyo for 5 years. Ndugu akamwacha kakaa kando. Akasema hii sitavumilia tena. Wache kae hivyo. Kama imekuwa hivyo wakakaa hivyo. Na ni mababu na mashosho. Wakaachana for 5 years, kila mmoja ako sehemu yake. Tutakuja hiyo baadaye kuhusu mambo haya. Vile iliendelea, ilibidi sasa wakaletana. I think it was last year but one. Ndio ilibidi sasa msichana wake tunakuwa naye hapa. Akaambia mama, enda kwa pasta atakusaidia. Akasema jameni, pasta ni mdogo. Nitawezaje kumsimulia mambo kama haya? Unaona? Akasema mama, huyu ndiye anaweza kukusaidia. Ako na hekima ya Mungu, atakusaidia hii na ile. Ndio kweli ni mama akakuja. Kaniambia pasta, kuna hii na hii na hii. Huyo mzee tumetengana kwa kitanda for the last sijui 5 years. Miaka 5. Na nyumba ni moja, mpaka mzee amechukua mtoto wake mwingine aweke kitanda yake, mzee analala na katoto hapa. Kajukuu kingine analala hapa kwa kitanda. Na mama kuja analala kwa kitanda peke yake. Na ni mashosho na mababu. Tunaongea hapa na adui huyu akati amekuja katikati mkamruhusu, atawafuata mpaka uzee wenu. Daudi akasema, Bwana nimekutumainia wewe, hata kama kwenye maombi Bwana usinisahau. Wapendwa, hii roho inafuata inatenganisha. Mpaka ilibidi dada kaja nikasemezana naye, nikamwambia basi acha nipigie mzee simu, akakuja. Nikampigia mzee simu, akasema nikuje saa hii, akasema hapana, kuja kesho. Ndio sasa baba kaandaa akakuja kesho yake na yeye peke yake. Tunaongea baada jinsi ya ushauri. Usije ukarushia watu hapa, wewe fanya hivi na hivi. Kama dada amekuletea mambo, ngoja ya ndugu kwanza. Sikiliza ndugu na sikiliza dada. Iko hapa katika James chapter 3 verse 17.
Jinsi ya kurekebisha mambo. Usije ukarukia mambo mara moja ukakosanisha familia mzima. Kitabu cha Yakobo 1:3 kuanzia 17.
Maandiko yanasema 17
13 kuanzia 13.
13, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matendo na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Wale wafanyao amani. Sikiliza kwanza, huyu mume kwanza amesema nini? Huyu mwanamke amenifanyia hivi na hivi, baadaye tafuta mke wake. Ongea na mke wake. Hapa kuna kuanga hii. Sasa baadaye ndio uje kuwakutanisha. Hapo ndo utapata ripoti yote. Ukileta wote pamoja watarukishana maneno hapa, hata utukano na waende zao. Sio kilichoko wewe, hekima ni hii inayotoka juu. Kwanza unasikiliza maneno ya watu. Sikiliza huyu na usikilize huyu. Usio mtu akurukia maneno kuamua mambo mapema. Utakosea mambo mengi sana. Sasa ndio kaongea hapa, huyu mama vile kilitendeka sasa. Kazi isiwakosanishe. Huyu ako na biashara na uko na biashara yake. Isiingie katikati yenu kuwakosanisha. Walikosanishwa na kitu kama hiyo. Mama akaishi katika uzee huo miaka 5. Hakuna kugusana na mume wake, na mume ako hapo. Mpaka anaweza kusema pengine huyo mume ile kazi anafanya pengine alipata msichana mwingine. Pasa huyo mzee akasema, pasa sina, wala sifikiriangi mambo kama hayo, wala sina kwa akili zangu. Lakini kilichotendeka ni hii na hii na hii. Ndio tukawaleta wote na tukafanya reconciliation, wakapatana, tukaelewana na wakawa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kama unamjua mume wako. Tutakuja baadaye pale kama unamjua mke wako. Time zetu zimeisha. Sasa hii ilikuwa kwanza muweze kupata kwanza kikombe cha chai, alafu ndio baadaye turudi tumalizie kama unamjua mume wako, alafu turudi kama hapa unamjua mke wako, alafu turudi hapa kunaitwa decree nisi. Kuna kitu kinaitwanga decree nisi, inaitwanga bill of divorce. Unaona talaka, unaona hati ya talaka, bill of divorce inaitwanga decree nisi katika sheria house. So vitu zote, kuna watu hapa mliachana na mume hayuko, ama pengine anaishi ako hai, na hii kitu akikuondolewa, kuna kitu kilifanyika hapa, hiyo hati isipoondolewa kwako, unaona inasema iko wapi hati ile ambayo niliacha mama yenu? Hiyo hati kama ionekane, wapendwa, unahesabiwa wewe ni wa yule mtu. Hata kama unaishi bado unahesabiwa. Hata kama ameoa akakuwa jukuu na nini, bado unahesabiwa. Maana nauliza hapa, tutakuja baadaye hapa, kuna somo inauza hapa, iko hati ambao nilipatia mama yenu. Kwa hivyo kama kuna hati alipewa, basi anahesabiwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumefika 8, tumefika First Samuel. Tunaenda wengine hapa tutakuja Knowing Your Wife. Karibu pastor. Acha mkunywe chai kwanza. Nyingine ikija baadaye. Karibu.
Amen. Tumpe Bwana makofi mazuri tu. Amen. Nashukuru Mungu.